Injili ya Yohana mlango wa 15. Injili ya Yohana mlango ule wa 15 mstari nianze ule wa kwanza, na nitazungumza, sijui kama nitahubiri, nitazungumza, mtamshukuru Mungu. Yes. Nianze, natafuta mstari mpaka ule wa 9. Nadhani hapo nitakuwa nimemaliza vitu ambavyo nataka niseme nayo kwa ufupi mno. Anasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, na msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi, hunyauka, watu hukusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo Baba anafanyaje baba yake? Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mstari wa 9, kama vile Baba alivyonipenda mimi, mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mtumishi wa Mungu, na ujumbe mfupi mno ambao nazungumza tu. Naomba nikuambie maneno haya mafupi sana. Kaa ndani ya Yesu. Narudia tena. Wamama, kaeni ndani ya Yesu. Wababa, kaeni ndani ya Yesu. Mabinti, kaeni ndani ya Yesu. Vijana, kaeni ndani ya Yesu. Kanisa, tukae ndani ya Yesu. Anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kilio cha Mungu leo ni watu kutaka kufanya mambo ya Mungu bila kukaa ndani ya Yesu. Tunatamani tuone mambo mengi, tunatamani tuone miujiza, tunatamani tuone nguvu za Mungu. Hatuwezi tukapata hayo tusipokaa ndani ya Yesu. Anasema, wanangu, kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu. Na kama anasema nikikaa humo ndani na neno langu likikaa ndani yenu, kwa ushirika huo ombeni mtakalo. Baba hana namna ya kutokutenda kama mko ndani yangu. Nisikilize. Mungu hana namna ya kuacha kututendea, ya kuacha kutujibu kama tuko ndani ya Yesu. Anawajibika, analazimika kutenda kwa sababu anapotutazama anatuona ndani ya Yesu Kristo. Anapomwona mwanae ndani yangu, hana namna ya kutokunipa majibu, hana namna ya kuniacha, hana namna ya kukwepa, maana yote tufanyayo tukiwa ndani ya Yesu Kristo ni amina na ni kweli. Kaa ndani ya Yesu. Acha kuchungulia nje.
Acha kutazama nje, kaa ndani ya Yesu. Wapenzi, tu wanadamu tutapita kwenye changamoto za wanadamu wengine. Paulo anasema na Wakorintho, anawaambia siku moja, anawaambia jaribu lililowapata ni jaribu la jinsi ya kawaida ya wanadamu wote, lakini kwenu Bwana ataweka mlango wa kutokea. Tukikaa ndani ya Yesu tutaona fursa, hata kama wengine hawazioni, sisi Bwana atatusaidia. Kaa ndani ya Yesu Kristo. Narudia tena, kaa ndani ya Yesu Kristo. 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 Yohana anaandika, anasema, Yohana 1 ile, anasema kwenye Yohana ile ambayo tunaisoma soma sana, 1 mstari wa 11 na kuendelea, anaeleza, anasema ndani yake huyo Yesu ndimo ulimokuwamo na uzima. Maisha yako nje ya Yesu hayana faida. Uthamani wetu ni kwa kuwa yuko Mungu. Uthamani wangu ni kwa sababu kuna Mungu. Dunia leo inaishi na kufurahia maisha kwa sababu bado kanisa la Mungu liko duniani. Raha zote za dunia ni kwa sababu kuna watu wamemsababisha Mungu aitazame dunia, nao ni wale walio ndani ya Yesu Kristo. Kaa ndani ya Yesu Kristo. Pita kwenye shida, ukiwa ndani ya Yesu Kristo kuna neema ya kukusaidia. Wakati unapita kwenye kusongwa songwa, ukiwa ndani ya Yesu kuna bado tumaini. Ukiwa na njaa, wote mna njaa na wasiomcha Mungu, njaa yako Yesu ataitazama kuliko asiye haki. Kaeni ndani ya Yesu. Na yeye anasema, kama vile yeye alivyokaa ndani ya baba yake, na sisi tukikaa humo tutafaidi. Wangapi wanapenda kufaidi maisha? Kaa ndani ya Yesu. Naomba niwaambie, dunia ilikofikia, usipokaa ndani ya Yesu Kristo, hali sio shwari. Hata kama una kila kitu, kama hauko ndani ya Yesu, matumaini hakuna, faraja ya kweli hamna. Viongozi wamefika mahali hawaelewi wafanye nini. Dunia imefika mahali, Isaya anaandika, nasema dunia ina yumba yumba, anasema inalewa lewa kama machela, kama mlevi, mzigo wa dhambi umeilemea, lakini walio ndani ya Yesu wako salama. Nisikilize nimalize, nimesema nazungumza tu, nishafanya ibada asubuhi tuliendelea vizuri. Dunia ilipofika mahali pagumu, Mungu akamtokea mtu mmoja mwaminifu anaitwa Nuhu, akamwambia Nuhu, mbele yangu maisha ya mwanadamu yamefika pabaya, mawazo ya mwanadamu yamefika pabaya, kila wanalowaza ni baya, na mkakati nilio nao, mpango nilio nao ni kuifutilia dunia na kila kitu, lakini wewe Nuhu umepata neema machoni pangu. Mwangalie jirani yako, mwambie omba neema na kibali machoni pa Mungu. Mwambie kabisa, wewe nisaidie kumhubiria. Mwambie hello. Mwambie omba Kwa Mungu. Nyakati za kusukwasukwa, nyakati za shida, upate neema na kibali machoni pa Mungu. Nuhu akapata neema. Alipopata neema, Bwana akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili na uona mbele zangu, ila wewe umepata neema. Neema ile haikuwa ya kawaida. Akamwambia, tengeneza safina, uingie ukae humo ndani. Hamjambo. Nuhu alipokuwa kwenye safina, hali sio kwamba ilikuwa ni shwari kule kwenye safina. Aliingia na manguruwe yalikuwepo kwenye safina. Aliingia na wanyama walikuwa kule kwenye safina. Aliingia hata na vitu ambavyo vilitakiwa viwe salama viliingizwa kwenye safina. Nuhu alikaa kwenye safina. Mazingira ya safina mara nyingine yalikuwa hayamvutii, ila ndiko kwenye usalama. Yamkini kulikuwa kuna uchafu uchafu, lakini ndiko kuliko kuwa salama ya Nuhu. Yamkini ile safina ilikuwa haina mahali pazuri kama nyumbani kwake, ila ndipo kulipokuwa kuna usalama. Yamkini watu walioingia nao hana muda nao wa kutosha, hajawazoea, ila ndiko kuliko kuwa ni salama yake. Nisikilize, kaa ndani ya Yesu. Usiache wokovu wako kwa sababu iwayo yote. Usalama wako ni ndani ya Yesu. Bwana wa Mungu, usitoke ndani ya Yesu kwa sababu ya maneno ya watu. Usimwache Yesu kwa sababu ya mtu. Usimwache Yesu kwa sababu ya vitu. Usimwache Yesu kwa sababu yoyote ile. Ndiko kwenye usalama wako. Paulo anathubutu kusema, ni nani atakayenitenga na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu? Je, ni dhiki? Ni taabu? Ni kukosa mavazi? Ni malaika? Ni nani? Anasema, nimekwisha jua hakika, wala mauti wala kitu chochote hakiwezi kunitenga na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu. Nini kikusababishie ufarakane na Mungu? Naomba mniulize, naomba niwaulize swali hili. Iulize nafsi yako, nafsi yako. Nini kinakutoa kwa Yesu? Ni matusi uliyotukana? Ni mtu aliyekuumiza? Ni kukosa fedha? Ni kukosa marafiki wale uliokuwa nao siku zote? Nini? Yesu anasema, kaeni ndani yangu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa likiwa nje ya shina. Sema, kaeni ndani yangu. Naomba usimame kwa namna nyingine. Ndicho ambacho nakisema. Hallelujah. I feel it. Nasikia kabisa kuna mtu Yesu anaingia kwa namna nyingine moyoni mwake akimruhusu. Weka mkono wako namna hii. Bless the Lord. Je, unataka Yesu akae ndani yako? Unatamani akae ndani yako? Na wewe ndio asikaa ndani ya Yesu. Tukiwa nje ya Yesu tunaona upweke wa ajabu. Tukiwa nje ya Yesu tunaona kutelekezwa. Tukiwa nje ya Yesu tunaona kupungukiwa. Tukiwa ndani yake tunaona utoshelezo. Wakati umenyosha mikono yako, kama uko tayari, kuna jambo jipya ndani ya moyo wako linakuja.
Yesu anakuja kwa mara nyingine achukue nafasi sasa. Anachukua nafasi ya shida yako, anachukua nafasi ya maombolezo, anakupa huzuni. Sema, mwanangu, kaeni ndani yangu. Umesumbuka vya kutosha, umeuliza maswali mengi juu yake, aje akae ndani. Ni maombi ya furaha haya. Jesus, kama uko tayari, naomba useme maneno haya, alafu utaona matokeo sasa hivi. Uliye tayari, anakuja kwa namna nyingine. I feel the love of Jesus coming. Anakuja kwa pendo lake lile la msalaba. Jesus, hujawahi kukutana naye kwa namna hii, hajawahi kujitambulisha kwako kwa namna hii. Nasikia sauti yake kwa mtu inamwambia, mimi ni rafiki yako. Jesus. Sara shekeborisike. Na mtu sasa hivi hapa tayari ile sauti inamwambia, I'm your friend. Jesus. Resa kaya borisiki. Naona tayari ananiambia kuna mtu anaambiwa mimi ni rafiki yako. Jesus. Kuna mtu anasikia anaambiwa mimi ni mwokozi wako. I will set you free. Mimi ni mwokozi wako. Kama unamsikia anasema hivyo, basi kubali afanyike hivyo. Sema Bwana Yesu. Rakaboshi. Jesus. Sakashatoro. Mwambie tena Bwana Yesu. Si kama unanisikia vizuri. Nasema kuna mtu nasikia anamwambia nakuja kama rafiki. Spirit, roho ya upweke anaiondoa. Unajua upweke, yani unajisikia kila wakati mpweke ndani yako. Unajisikia kama rejection, kama vile dunia inakukataa, kama vile hakuna rafiki. Anakuja kama rafiki, na naona akisema naona anakukumbatia katika nafsi yako, anaanza kuipa furaha. Rafiki yako huyo anakuja, mpokee. Jesus, rashe kerada, mpokee kama rafiki. Rafiki huwa wanazungumza kiurafiki. Mwambie rafiki yangu Yesu. Hebu sema Bwana Yesu, wewe ni rafiki yangu. Oh. Wakati yake ya kukupenda, sema nataka ushirika na wewe. Sijui kama mnasema au mnanong'ona. Sema nataka ushirika na wewe kama rafiki. Yatosha. Jesus. Mwambie rafiki yako.